Maliza tumalize press conference.
Twende pale nje, twende pale nje bana.
Hatuendi.
Twende pale nje.
Hatuendi. That is the harassment we are saying we are not going to bow to this harassment.
Twende pale nje bana.
Ndivyo hali ilivyokuwa mapema leo katika mahakama ya Makadara. Aliyekuwa kiongozi wa Mungiki akijaribu kujieleza kile alitaja ni kuhujumiwa kwa uhuru wake.
Kuja hapo useme hivyo. Kuja hapa. Kuja hapa kwa media. Kuja hapa.
Akifika mbele ya hakimu mkuu Tita Gesora, Maina Njenga kupitia mawakili wake ameeleza hofu yake ya kudhulumiwa na sasa hitaji analotaka ni usalama wake kuhakikishiwa.
Then those issues cannot go unnoticed.
Kulingana na Maina Njenga, yalomsibu hiyo juzi ni hujuma kwa uhuru wake. Njenga anadai alikamatwa na watu wanaoamini waliokuwa maafisa wa polisi japo hawakuwa na sare, na kukamatwa kwake kuna njama fichi.
Wale ambao walitushika hiyo wakati si watu ambao hawajulikani, ni wale watu tumekuwa na wao kwa hii kesi. Tungetaka kuambia Wakenya kama kesi imepelekwa kotini, ni wajibu wa jaji mwenyewe adili na kesi, si kesi inaenda kuprosecutiwa kwa manyumba.
Because we are dealing with the police state, the police who are rogue, police officers who are supposed to abide by the constitution and by the law. They abduct an individual, a Kenyan.
Niliachiliwa nikapelekwa nikafungwa, nikaletwa mpaka hapo Banana, nikaachwa hapo, alafu nikapewa fare ngiri mbili ili niende nyumbani. Sasa nianze kutafuta nduthi.
Hata hivyo, upande wa mashtaka umekanusha madai ya kutumika kwa polisi na operesheni ya kumteka nyara Maina Njenga na kuwa wanachunguza madai hayo.
We also learned of the same in the press. I'm not privy to whatever they are telling the courts in relation to the abduction. And Your Honor, it is our submission that if the police officers have other cases to investigate, then they are at liberty to do the same.
Mawakili wa Njenga pia wametaka mahakama kuhakikishia kurejeshwa kwa simu ya mshukiwa na stakabadhi zake zingine zilizochukuliwa.
Officers are still holding 4 underwears. They are holding 14 vests. They are holding 15 trousers. They are holding 12 shirts.
Njenga alifikishwa mahakamani hii leo kufuatia kesi inayomwandama ya kuwa na umiliki wa silaha kama panga na rungu miongoni mwa silaha nyingine. Inadaiwa alipatikana na silaha hizi mwezi Julai tarehe 20 mwaka huu eneo la Kiserian, Kajiado.
Come for the judgment, you will have the documents. Let's be ready for the hearing on 4th of December.
Milia Kisienya, Runinga ya K24.